Ile siku Cleophas Malala atafunga mdomo, nitamtafuta nimuweke makofi mbili. Kanyaga hao watu, hata usiwapatie space ya kupumua. How the fuck does a government scrap out a waiver that pays for national examinations? Fuko nyinyi. Ala. Amkeni. Munatuma 87 bob kwa shule, lakini bado mko na pesa ya kufacilitate internet providers watupee mita namba ndo mfuatilie pesa ya bundles yenye tunatumia. Mumegoroka, mko na akili timamu nyinyi? First, the person who is bringing this bill, Keitany, wewe uko na wazimu. And secondly, focus on what Kenyans sent you to do. Ni saa 8 ya usiku, but this pulled me. Hey! Ati ng'ombe nyinyi. Reject Finance Bill 2025. I'll repeat in Swahili. Tunakataa mswada wa bajeti wa mwaka wa ishirini elfu ishi. Fill it up. Mulienda shule. There is no way nitatoka mjengo. Foreman ako na akili ameniekea 2 bob zangu kwa M-Pesa, but the KRA still wants to snoop on how much I have in my M-Pesa. Secondly, Ruto akitangatanga huku kama mwenda wazimu, aliambia watu atawawekea wifi. Anyone who has those logins? So that stupid woman wants to bring a bill to parliament so that tupewe mita ya kutuangalia tunatumia bundles ya pesa ngapi. Do you motherfuckers buy us bundles? Do you pay for our wifi? Vute where? 88. 87. Yani kachwani, kambaula, kashu na ka 7 bob. Sent to a school. Hiyo ndio budget yenye one term anakubalia ipeanwe kwa shule. Hata heri huko kwa kina Mbadi walipeana 4000. Na wewe Mbadi umetoka kwa region kubwa, lakini wewe shule za kwenu zinapewa 4000. 87. Wena, Kalika wiyampap. 87. Ah. Nyi nanyi mnakula nchi kuliko vile mnakula mabibi zenu. Hey, kuleni basi. You see, that's the reason why Sudi is so afraid for them to lose the 2027 elections, because they know tutawafunga. What? If Mauritania took their president to court for abuse of power, for looting, for corruption, with the force that we have here in Kenya, we can do anything. The moment they lose that power, they will cry on their way to jail, or better still, on their way to exile. But yo, ile design wanakula hii nchi. Tunaishi kwenye enzi ambayo viongozi kina mama ndo baadhi ya viongozi washenzi, wajinga, wakosa tabia na wachawi wakubwa. Huyo mwanamke wa Kitanzania hahitaji kuitwa rais. Mwanaharakati wa kike alibakwa nchini kwake. Jeshi hilo la polisi linamtumikia hilo jibo la kike. I am not taking this back. I am so sorry. But rape as a weapon on a female activist is stupid. And we cannot put you if hata hatuwezi kuweka kwenye level moja na wakili kama Martha Karua. Ndio maana huyo mwanamke alikuwa kama tisho kwako. Na Watanzania mnaweza kutukana, lakini itakuwa ni hivi tu. Rais wenu ana tabia mbovu. Yeah. Tulifikiria marais wanawake ndio wanatetea wanawake. Kumbe ndo hivi.